Ya zinaa ni mbaya. Kwa jambo la kwanza ambalo linathibitisha kuwa wewe huna akili, yani wewe ni hamnazo, ni kufanya dhambi ya zinaa. Yaani wewe huna akili. Unajipelekaje kwa mwanaume wewe? Wewe ni nani? Nisikilize. Hili jambo kwa Kiswahili tunaita tendo la ndoa. Limewekwa ni special kwa ajili ya mume na mke waliopo kwenye ndoa. Ili sio tendo la wachumba. Ili si, yani ukiona una mchumba na mnazini, wewe ni kichwa maji, hauna haki. Yani Mungu akiona anakuona wewe ni kiraza. Hata kama ungekuwa na degree, ungekuwa na PhD, umekuwa na masters. Yani hapa ndio sababu kwa kuna watu wana masters, wana PhD, lakini ni mbura. Yani Mungu anawaona ni vichwa maji, ni mambumbumbu. Unafanya zinaa, unauza hatima yako, unauza baraka zako, unauza upeo wako, unauza neema zote. Usiku mmoja tu mwanangu, utakuwa yani unakubali kutoa mwili wako, unauza mwili wako eti kwa sababu ya usiku. Wewe ni mpumbavu, una akili hauna. Yaani wewe ingetakiwa upeleke Mirembe. Yaani ukiona bado unafanyaga zinaa, yaani wewe jipeleke tu, waambie Mirembe nimefika, mimi sina akili, hebu nifungeni kamba au nimnipeleke tu, sababu nimefanya dhambi ya zinaa. Yaani ingetakiwa mtu ukimaliza kuzini unaenda kwenye hospitali za vichaa, wanakupima akili yako. Hauna, ni mbumbumbu, mburura. Amesema mtu azinie na mwanamke au mwanaume ni kichwa maji, hana akili. Hapa Walawi anasema yani akipatikana mme au mke anazini, yani piga ua. Yani ingetakiwa kizazi hiki, yani niwaambie tupo kwenye neema. Ingekuwa agano la kale, wanawake wengi mngekuwa mngeshauawa. Yule mwanamke Yesu wanamletea Yesu, waambia huyu mwanamke tumemfumania anazini. Ilikuwa ukikamatwa binti mwanamke unafanya zinaa, yani unakamatwa, unawekwa hapo, unafungwa kamba, unapigwa mawe mpaka unakufa. Yani ningetamani hiyo tabia irudi tena, my God. Lakini nashukuru Yesu ambaye ametupa neema. Isingekuwa neema ya Yesu, wa mabinti wengi mngekuwa mnakufa kila day. Tena ningekuwa napiga na mimi ningekuwa napiga mawe, ningekuwa napiga kabinti eti kameokoka ibada kana afu kanazini. Pumbavu. Unauza hatima yako, unaharibu kesho yako, unaharibu kesho ya watoto wako. Chochote ambacho unakifanya kwenye ujana, fahamu ya kuwa watoto wako watafanya hicho hicho. Kwa unaweza nyosha miguu yako ukipeleka eti kwa boyfriend wako, unajipeleka eti imeenda kufua nguo kwa boyfriend wangu. Unafua nguo, unamtandikia kitanda. Ukishamtandikia anakutandika na wewe. Ah, my God. Nisikize my friend. Hakuna dhambi ya zinaa ambayo utaifanya kwa bahati mbaya. Yaani kama usipobakwa, hakuna dhambi ya zinaa ya bahati mbaya, haipo. Kila dhambi ya zinaa ni makusudi. Wako unaingia mwenyewe na akili yako, unajipeleka mwenyewe kwa akili yako, sio kichwa maji, sio mburu, una akili. Alafu unajipeleka, nimeenda kufua nguo, nimeenda kumdekea nyumba, nimeenda kumpikia, unampikia, unampikia, mkishakula anakukula na wewe. Acha upumbavu. Ogopa dhambi ya zinaa. Mimi Fanuel now naelekea miaka 26, now naelekea miaka 26. Lakini mwili wangu haujawahi kuonwa na mwanamke yeyote, na haitatokea, kwa sababu najua nitakachokifanya mimi kwenye ujana wangu huu watakiishi watoto wangu. Niliamua kusema nataka kutengeneza kizazi cha watoto ambao wako smart, wako smart, ambao watakuwa na hofu ya Mungu. Wewe leo hii unacheza na dhambi, unacheza dhambi ya zinaa, hapo unasema nataka nije nizae watoto ambao watakuwa wazuri, watakuwa hakuna vya wazuri, utazaa mamburua kama wewe. Mwanangu tulia, mwanangu tulia, tulia. Binti tulia.
Wakati wa Mungu ukifika utafika. Mabinti, niwaambie kitu kimoja. Mabinti wao mnajichanganya akili, mnahisi kuwa mkiwapo wanaume miili yenu kwa ndo watawapenda. Acha ujinga, hakuna. Nisikize, moja ya kitu kinachomfanya mwanaume aoe, yaani ni wanaume wachache ambao wanaoa huku akiangalia vision, huku akiangalia kwamba huyu mwanamke anakuja kunisaidia kwenye eneo. Jambo la kwanza ambalo mwanaume yeyote, hata mimi nitakapotaka kuoa, moja ya kitu ambacho nitatarajia.